Hapa tuko na uncle.
Bale si.
Bana ba ese.
Bale Asia, bale Amerika.
Bale kila fashi yose. Mbalanga nsengi. Bale mpaka na Mozambique. Na Nepali.
Bale ese yose.
Hapa tuko Greno Beach. Tumekuja kupunga upepo hapa. Ya, hapa ni sehemu ambayo imetulia kabisa. Imetulia, iko fresh. Wadau, karibuni Kigoma ni. Kuna maeneo mazuri tu ya kuchill. Even hata ukija na familia yako unakuja una enjoy. Kuna manyumba kule kwa bei rahisi tu, unakuja na familia unakaa, unakuwa mna enjoy kwa nyuma kule. Kwa hiyo mnakaribishwa sana maeneo ya Bulega hapa Kigoma, Greno Beach Hotel. Vijana mkishuka huku mwe mnaangalia sehemu za kufikia. So umetoka Marekani, umetoka maeneo ambapo unapatapata mshiko, alafu unakuja unaenda kaa Ujiji.
Unaishia Ujiji.
Unafika unaenda kaa kwa mjomba wako. No. Takiwa ukija unakuja sehemu huku una spend nini? Una spend hela, unatulia. Ya, mazingira mazuri.
Endelea, sauti hiyo inaingia tu.
Ha?
Ingeendelea ili sauti.
Endelee.
Sauti ingekuwa inaingia tu.
Nilikuwa naingia, naona kuna jamaa jana anapita.
Umeona?
Achana naye. Kwa hiyo ndio hivyo masela wangu, vijana wangu kutokea Afrika, kipindi mkija Kigoma mwe mnafikia maeneo mazuri. Naona mmeiona video yenyewe. Baadaye ndio tutakwenda kuwaonesha vyumba na vitanda ambavyo viko ndani. Unakuja unafanya nani? Visite mafasi nini? Vacation yako unakuwa kama mtalii. Sivyo? Sababu wazungu wanafanyaga wao wakija Afrika wanakuwa wao ndio watalii. Alafu nyie mkija Afrika mnaenda kujifanya kujipoteza, kufika tu direct kwenye wangu. Fika kwanza sehemu na ufanye utalii. Kwa sababu haya mazingira tumesha hamisi sana. Mazingira ya nature ni vitu halali ambavyo Mungu ametengeneza, sio kule mnakogakoga kwenye mapisine ya kutengenezwa na binadamu. Hapa sisi tuko tuna enjoy hewa ya Mungu, tuna enjoy upepo wa Mungu, tuna enjoy kila kitu original. Afrika ndio kuna kila kitu ambacho original, original. Cheki maeneo, cheki maji, maeneo yako original, maji original. Hii hapa wadau ndio nature. Kama mnasikiaga Lake Tanganyika, ndio Lake Tanganyika yenyewe. Ukielekeza hapa unavuka kwenda Kongo, ukielekeza unakwenda Burundi, pande za Marumonge Rumonge huko. Ya, fresh sana, nimefurahi sana, nimeenjoy sana kuja Tanzania. Nimeenjoy sana, nimeenjoy sana kuja Tanzania. Ya, nimetembelea sehemu tu nyingi nyingi tofauti. Kwa hiyo wadau, mnakaribishwa kipindi mnakuja, mje mwe mnakuja kutembelea maeneo mazuri mazuri, ili mwe mnaonja nature ya Mungu vizuri sana. Wadau, karibuni Tanzania. Hapa tuko Kigoma, ni ndio nyumbani tulipotokea wengi. Ya, nyumbani ni nyumbani, msaunda kwao mtumwa baba. Fresh sana ni. Ya. Hapa tuna enjoy upepo wa Mungu.
Kila kitu original. Original. Nzuri sana.